God on the track.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipokuomba hukusita, uliipa kipaumbele katika ratiba yako ushiriki wako katika shughuli hii. Kwa hili tunakushukuru sana. Na sisi mgeni rasmi tuahidi kwa namna ya pekee kama Chuo Kikuu cha Dodoma kuendelea kushirikiana na wizara yako hasa katika masuala haya ya sayansi ya TEHAMA, kwa sababu huko ndiko tunakotakiwa kwenda. Dunia ndiko inakoenda na Tanzania huko ndiko inakotakiwa kwenda. Na sisi tunakuahidi kwamba tutakuwa tayari katika kuendelea kutoa ushauri, lakini pia kufanya utafiti na ubunifu unaohitajika katika maeneo haya yanayohusu TEHAMA. Tatu, nipende kutumia fursa hii kuwapongeza wenzetu katika ndaki ya sayansi za kompyuta na elimu angavu kwa kuandaa maonesho haya, lakini pia kwa kualika wadau mbalimbali pamoja na wananchi kushiriki katika maonesho haya na kuona shughuli tunazozifanya. Tunaamini kwa kupitia maonesho haya tutapata maboresho mazuri zaidi katika utendaji wetu, hasa katika ufundishaji, lakini katika utafiti na pia katika kuendeleza ubunifu unaohitajika kwenye eneo hili. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote katika maadhimisho, katika maonesho yetu haya, lakini pia katika maonesho haya mtapata fursa ya kuona vitu mbalimbali tunavyovifanya, lakini pia kwa fursa iliyopatikana vijana wetu kupitia ubunifu wao watashiriki katika kuwatengenezea wananchi ambao watakuwa wameharibikiwa simu zao. Ninaamini hiyo itakuwa ni fursa nyingine nzuri ya kutoa mchango wetu kwa wananchi katika kupitia ubunifu na utafiti unaoendelezwa kupitia chuo kikuu.
Niwapongeze sana Chuo Kikuu cha Dodoma kwa maonyesho haya ya ubunifu, na mimi nimefarijika sana kuona kwamba maonyesho haya hamkuyafanya chuoni, bali mmesema myalete kwenye jamii ili jamii nayo ione kazi na ubunifu unaofanywa na vijana wetu. Hongereni sana. TEHAMA ni maisha ya kwetu ya kila siku. Miaka 5 iliyopita katika nyanja hii ya TEHAMA na mifumo ndani ya nchi yetu tulikuwa tunaagiza nje ya nchi. Mifumo mingi ilikuwa inatengenezwa ndani nje ya nchi kwa gharama kubwa, na tulikuwa tunalipia leseni, na ilikuwa inatupa shida sana. Ukichelewa kulipa mfumo wako umefungiwa. Lakini ninaposimama hapa na kuongea nanyi, kati ya asilimia 70 mpaka 80 ya mifumo ambayo tunaitumia ndani ya serikali hii imetengenezwa na vijana wazalendo. Tujipigie makofi sana. Maana yake ni nini? Watanzania tunaweza. Vijana hawa ambao wako mbele yangu, makamu mkuu wa chuo, tunatakiwa tuwalee. Tuwalee haya mawazo yao kuhakikisha kwamba mpaka yanaingia sokoni. Sasa hivi hatuanzishi makampuni ya vijana hao waje watoto wao wajukuu wao kurithi. Katika startups vijana wanakuwa na mawazo. Ile wazo lake ndio biashara yenyewe, ndio ajira yenyewe. Tunatakiwa tuwatengenezee mazingira wezeshi hizi products zao ziweze kuingia kwenye soko na wao waweze kunufaika na Tanzania tuweze kupata. Lengo langu mimi ni kuona mpaka miaka 5 ijayo tunakuwa na wataalamu wengi katika nyanja mbalimbali, katika nyanja za ubunifu. Hata Hata kama hatutatumia sisi, basi hata dunia inufaike na ubunifu wa vijana wetu wa Kitanzania. Baada ya kusema hayo machache, niwapongeze tena kwa kunialika na kuandaa haya maonyesho, na hivyo napenda sasa kusema na kutamka kwamba maonyesho haya yamefunguliwa rasmi.
It's Bass God on the track.